Labda Simba kuto kupata matokeo kipindi cha kwanza ilisababishwa na aina ya wachezaji ambao walianza. Tuliona mabadiliko yalifanyika, Mohamed Hussein hakuanza na baadhi ya wachezaji kwa mfano Fabrice Ngoma leo hakuanza. Mabadiliko yalikuwa mawili matatu kwenye kikosi. Je, ndio alifanya kwamba Simba ikawa slow, alafu kipindi cha pili walipoingia kina Kapombe na wenzake na Mohamed Hussein labda na wenzake ndio Simba ikapata nini?
Of course unaweza ukasema hivyo kwa sababu Valentine Nouma hakuwa na siku nzuri kazini. Ni beki mzuri sana wa pembeni, lakini leo kiwango chake kilikuwa chini sana baada ya kufanya ile kosa la kuzaa bao kwa Mashujaa uongozi, ikampa pressure, lakini kwenye kutengeneza nafasi ilikuwa leo haonekani kabisa. Upande wa Duchu alikuwa amecheza vizuri. Kacheza vizuri sana. Kwenye cross alikuwa anachunga vizuri, lakini wamaliziaji pale katikati wanakuwa wanakosekana. Kuingia kwa Kapombe, Mohamed Hussein, Kibu Dennis, Joshua Mutale, mchezaji ambaye kaingia kuna namna akafanya kazi nzuri. Unajua Mashujaa, Simba ilikuwa anakosa mtu wa pale katikati wa kuvunja ile ngome yao. Mashujaa walikuwa wanacheza line yao ni nzuri sana kwenye kuzuia, hawakupi mpinzani nafasi. Simba kuingia wachezaji ni wachezaji ambao ni wa viwango vya juu, wachezaji wenye quality ya hali ya juu, wakawalazimisha. For me penalty ile ya kwanza ilikuwa ni clear.
Yeah, ile ambao alishika mpira.
Yeah, ilikuwa clear kabisa. Unaweza ukawapongeza Simba na umakini wa mwamuzi ikawapa bao Simba, ambapo wakaendelea kuforce, wakaendelea kuforce. Simba na wenyewe unajua dakika zinaenda, timu unayocheza nayo inazuia vizuri kabisa, haifanyi makosa kwa timu nyingine. Alafu ilikuwa unaona dakika zinaenda, Simba hakupanic, wali relax. Kuna namna Mohamed Hussein anarudisha wachezaji wake mchezoni, cheze cheze. Ilikuwa kazi ni moja tu, kuforce, kuforce, kuforce. Kuforce unaweza ukapata bao. Wakafanikiwa kupata bao dakika za jioni kabisa, dakika za 107 hiyo, ambayo kitu kikawasaidia sana. Unaweza ukamsifia Leonel Ateba kwa penalti zote mbili. Unaweza ukachukulia kawaida. Katika vitu ni ngumu kuvipiga kaka penalti, penalti zenye pressure.
Na pressure, ilikuwa na pressure.
Penalti ambaye Ateba ni mchezaji ambaye alikuwa ana struggle. Wewe mwenyewe unajua, kapitia kwenye kipindi kigumu ambapo akaja kuaminiwa Mukwala kwa kiasi kikubwa. Ateba amekuja ameanza leo, kapata penalti mbili zote kazifunga. Mwanaume yule alikuwa na umakini na utulivu kwenye kupiga na kuweza kuipa timu yake point 3 muhimu katika mazingira magumu. Ni kitu ambacho amefanya kazi nzuri, kazi bora. Unaweza ukampongeza kwa kazi nzuri pia aliyoifanya.